Jina naitwa Askofu Petro Andrea Kasururu, ni askofu wa kanisa la Baptist hapa Tarime. Nachukua nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka huu 2024 tangu tulipoanza, hususan katika makanisa yetu ya CCT. Umoja wetu umekuwa wa baraka sana na tumekuwa na ushirikiano na wachungaji na washirika wetu kwa ujumla. Kwa hiyo ni matumaini yangu ya kwamba kama makanisa ya CCT, namna ambavyo tumeendelea na umoja huo na mshikamano huo, itakuwa ni jambo jema sana tunapomaliza mwaka huu na kupokea mwaka mwingine, kutupa nafasi ya pekee tena kumshukuru Mungu wetu kupokea mwaka huu unaokuja, lakini pia kuwaleta washirika wetu pamoja. Katika umoja huu tumepata manufaa mbalimbali. Kwanza, wachungaji tumekuwa na ushirikiano bila kubaguana, lakini zaidi ya yote vijana wetu pia wamekuwa na mshikamano. Tunapokutana kwenye makundi kama haya mwisho wa mwezi, imekuwa baraka, wanajifunza mambo mbalimbali, wanashirikishana vipawa. Wito wangu kwa vijana wetu wa kiume na wa kike ya kwamba jambo ambalo linaweza kutusaidia sana kuwa na maadili mema katika jamii zetu, kwanza ni kumtukuza Mungu, kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na hii inatupa umoja na mshikamano. Kwa hiyo ni matumaini yangu ya kwamba kwa yale yote yaliyopita kwa mwaka huu, kuna vijana wetu na wazee wetu tumewapoteza mwisho wa mwaka, lakini ni matumaini yetu ya kwamba tutakapojikita katika maombi, Mungu wetu ataendelea kutulinda, vijana wetu watakuwa na maadili mema, maana Biblia inasema chanzo cha maarifa ni kumjua Mungu. Kwa hiyo tunapokuwa na maarifa ya kimungu, mambo mengi tunajiepusha nayo. Tunaona magonjwa yanatokea, magonjwa ya kuambukiza na sio ya kuambukiza, lakini tunapokuwa na maadili ya kimungu, kuna magonjwa na mambo ambayo yatatuepusha nayo, na ujana wetu utakuwa unang'aa kwa faida ya jamii, familia zetu na taifa letu kwa ujumla. Maana taifa bado linawahitaji vijana. Bila vijana tunapoteza nguvu kazi. Kwa wito wangu kwa vijana, hebu wajikite katika kumtukuza Mungu. Mungu ataendelea kuwapa fursa za kutosha, lakini pia watakuwa na maisha marefu yenye faida katika jamii inayowazunguka.
Joseph Magabe ni katibu wa CCT wilaya Tarime. Tunamshukuru Mungu sana, tumekuwa na ibada ya CCT, ibada ambayo tunafanya kila Jumapili ya mwisho wa mwezi. Tumemuona Mungu sana katika ibada ya leo, lakini tumepata fursa pia kushiriki ibada ya mwisho wa mwezi, lakini pia ni ibada ni Jumapili ya mwisho wa mwaka huu. Wana CCT kwa umoja wao tumehudhuria ili kumwabudu Mungu kama ilivyo kawaida zetu. Kwaya mbalimbali kutoka makanisa yetu ya Umoja wa CCT Tarime una makanisa 7, zimepata fursa ya kumtukuza Mungu na hatimaye kupata neno la Mungu kama ilivyo utaratibu wetu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kutufanikisha kufika mwisho wa mwaka, na tumewatakia heri watu wetu kwamba tunavyoenda kujiandaa kukamilisha mwaka, ili Mungu wa mbinguni atuvushe tuonane tena mwaka mwingine kwa ajili ya kuendeleza gurudumu la kujenga ufalme kupitia ibada zetu za umoja wa CCT. Basi wa Kristo, tunapoelekea kabisa mwisho wa mwaka, kwa sababu zimebaki siku mbili tumalize mwaka 2024 na kuingia 2025. Tunaomba imani yetu iongezeke, kupenda umoja wetu, kwa sababu ajenda yetu kuu ni kujenga ufalme wa mbinguni kupitia umoja, umoja ambao ameuanzisha Yesu mwenyewe. Kwa hiyo tunavyoenda kuwa na mikesha ya mwaka mpya, tusherekee tukijua, tukiendelea kuzingatia kutunza amani ambayo ndiyo tunu yetu. Serikali imekuwa ikitangaza amani, nasi ndio wadau namba moja wa kuhakikisha tu kwamba amani hiyo tunailinda ili tuweze kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa sababu pasipo amani hakuna kile ambacho kitafanyika. Kwa hiyo Wakristo wa makanisa yote, na niombe kupitia kwaya zetu, watumishi wa Mungu, tunapokuwa na ibada za mkesha, basi wapeleke salamu ya upendo kwa ajili ya amani yetu ya Tanzania, na tukionana tena mwaka 2025 tuwe na nguvu mpya katika kujenga ufalme wa mbinguni.
Kwa majina naitwa mtumishi Bryson Yusufu Wambura, nipo kanisa la Mennonite Tanzania, ni mwinjilisti lakini pia ni mwenyekiti wa maombi na mwombaji Leo nimekuwepo hapa kanisa la Anglican kwa ajili ya ibada ya CCT jioni ya leo. Namshukuru Mungu kwa namna ambavyo amekuwa pamoja nasi. Tumeanza naye, lakini pia tunamshukuru Mungu. Neno limetoka kwenye kile kitabu cha Warumi 10 mstari wa 17 linahusu imani, lakini pia imani zinashushwa na vitu. Tumeweza kuona namna ambavyo watu wameweka vinyago moyoni, wamemwondoa Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu halimo mioyoni mwao. Kuna vitu wameweka ndani ya mioyo. Kwa hiyo inasababisha, hivyo vitu vinasababisha kuwa sanamu mbele za Mungu na vinyago, kwa sababu havina maana kwenye maisha ya mwanadamu. Tuna muda mfupi duniani hapa, tunatakiwa tubadilike na tuenende namna ambavyo neno linasema. Kwa hiyo ili mtu awe na imani, anatakiwa abadilike na ajirishe neno la Mungu kila wakati kwa ajili ya kujenga imani ndani ya moyo wake.